Wakazi wa wilaya ya Mbarali wameaswa kwenda kupiga kura Novemba 27, 2024 kwa amani na utulivu katika uchaguzi wa serikali za vijiji,mitaa na vitongoji ili kudumisha amani iliyopo nchini. Hayo yamesemwa na katibu wa chama cha United Peoples Democratic Party UPDP Taifa, Ndugu Hamad Mohamed Ibrahim kwenye mkutano wa kufunga kampeni za uchaguzi huo uliofanyika katika kitongoji cha Mkwajuni kata ya Rujewa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Ibrahimu amesema kuna maisha baada ya uchaguzi na kwamba maisha baada ya uchaguzi yanasababishwa na wananchi kwenda kupiga kura kwa amani na utulivu. Hivyo amewaasa wananchi hao wasiwe chanzo cha kuvuruga amani iliyopo nchini. Hata hivyo, Ibrahimu amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya TAMISEMI kwa maandalizi mazuri ya uchaguzi wa serikali za vijiji,mitaa na vitongoji unaotarajiwa kufanyika mapema hapo kesho Novemba 27, 2024. Kwa upande wao, wagombea wa vijiji na vitongoji kupitia chama hicho wamesema endapo watapatiwa ridhaa ya wananchi ya kuwachagua watahakikisha wanawapatia maendeleo kama walivyoahidi kwenye kampeni zao.
Ndugu wananchi, uchaguzi ni jambo moja, lakini kutakuwa na maisha baada ya uchaguzi. Na maisha ya uchaguzi yanasababishwa na nini? Maisha baada ya uchaguzi yanasababishwa na kupiga kura kwa amani na utulivu. Nchi hii ina mambo mengi, nchi hii ina fursa nyingi. Twendeni tukapige kura kwa amani na utulivu. Baada ya kupiga kura, tuhakikishe tunaiacha nchi yetu ikiwa salama. Tusiwe wa mwanzo kuiharibu nchi, tusiwe wa mwanzo kuharibu maeneo yetu. Tujitahidi kuona kwamba nchi yetu tunailinda sisi wenyewe. Ndugu wananchi, siku ya tarehe 27 ni siku adhimu ambapo kila mmoja wetu anatakiwa kutumia fursa hiyo. Tume nani TAMISEMI ambao ndio ambao wameratibu uchaguzi huu wamejitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata fursa za kupiga kura, kila mwenye haki ya kupiga kura. Walijitahidi kuandikisha wapiga kura na tayari kuna vituo vya kupiga kura. Hivyo basi, kwa mujibu wa taratibu ambazo TAMISEMI wameziandaa, hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ambaye anasimamia sheria na kanuni za TAMISEMI jinsi ya maandalizi ya uchaguzi huu hadi kufikia kesho. Ni kweli kwamba kulikuwa kuna changamoto za wakati wa wagombea kujaza fomu na kurudisha fomu, lakini walijitahidi kutoa miongozo mbalimbali, na kwa wale ambao walifuata miongozo wagombea wetu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu wamerudishwa na wamekuja kuwa wagombea. Hivyo basi naipongeza sana ofisi ya Rais TAMISEMI kutokana na juhudi walizochukua kuhakikisha kwamba wagombea ambao walikuwa na sifa za kuwagombea wamepata haki yao kimsingi. Na lazima tukubali sisi kama vyama vya siasa kwamba kulikuwa kuna wagombea ambao walishindwa kwa mujibu wa sheria kujaza fomu. Hili lilitokea na ni kweli wagombea wetu walikosea, na wale ambao makosa yao yalikuwa madogo madogo walipata fursa ya kurudishwa baada ya kukata rufaa, na wale wengine kweli hawakupata fursa kwa sababu makosa ya ujazaji fomu yalikuwa makubwa. Hivi basi nitumie fursa hii kuwaambia viongozi wa chama popote pale walipo na wagombea wakati mwingine wowote wajitahidi kuhakikisha kwamba wanajaza fomu kwa ukamilifu ili kuepuka changamoto ambazo zilitokea wakati huu. Ndugu wananchi, kura ni kitu muhimu. Tujitokezeni kwenda kupiga kura ili tuwachague viongozi ambao watakuja kusimama katika maeneo yetu. Viongozi wengi tuliokuwa nao leo ni watu ambao wanajisahau, ni watu ambao mara nyingi hawakutani na watu, hawarudi kwa watu, kukutana na watu ama kuzungumza na watu ama kutoa taarifa kwa watu wao. Hivyo basi viongozi hawa baada ya kuchagua Tutajitahidi kuwapa maelekezo kuona kwamba wanarudi kwenu kuwapatia taratibu, maelekezo, mahesabu na jinsi nini walivyokusudia kuyafanya. Naomba basi kwa kauli moja mwachague wagombea wetu wa UPDP ili waweze kuongoza katika maeneo yenu.
Lengo na madhumuni ya chama chetu ni kutaka kutekeleza matakwa ya wananchi, sababu chama ni barabara ya maendeleo. Chama ni barabara ya maendeleo, lakini maendeleo sio chama, maendeleo ni mtu mwenyewe mwenye kutaka uongozi huo au sehemu hiyo. Sasa basi, na kwa kuwa madhaifu mengi tumeyaona, hasa upande wa ISIS, najua nitashughulikia kero zote za wakina mama, hakutakuwa kuna kero tena wakina mama wote.
Naitwa Mariamu Abubakari Chomba, ni mkazi wa kitongoji cha Msimbazi wa Mila. Kama mwananchi imara na anayejitambua na elimu yangu ya kutosha, naomba kura zenu tarehe 25 kesho saa 2 asubuhi.
Lengo kubwa la kugombea ni kwamba kusimamia shughuli zote za kimaendeleo za kitongoji katika kitongoji changu cha Mabanda B. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwachoshe sana. Kubwa mimi naomba kura yenu siku ya tarehe 27 katika kitongoji cha Mabanda B. Asanteni sana.
Gari ya taka wanayotuletea saizi sio gari ile, ile ni nani guta. Na hii saizi wilaya imeshakuwa kubwa, sio ile ya mwanzo. Sasa wakikaa vijiweni wanaanza kusema tunakusanya taka kwa wakati. Saizi ukiangalia maroba yamejaa yanavuja mauchafu tu hapo.